What's good my people? E bana, hii ni Carrymastory TV na leo tumepata nafasi kwa ajili ya kupiga story na mshikaji wetu ambaye pia pengine mimi na wewe hatumjui, ndio mara ya kwanza leo kwenye exclusive tunapiga naye story na vitu vingi sana ambavyo pia vinamhusu. Inakuwaje mzee wangu?
Ah, kama kawa inakuwa fresh sana.
Fresh. Mimi nimekuona kwenye Instagram, lakini pengine labda kwa mtu ambaye anakutazama sasa hivi ndo mara ya kwanza na kuona, so case wala so deni, ukijiintroduce kwako itakuwa nafasi nzuri sana mzee wangu.
Mimi naitwa Fabi. Naitwa Fabi, ukipenda niite Fabi Africa, ni msanii wa kizazi kipya ambaye juzi juzi hapa nimeachia kazi yangu naicha ni Dange. Kuna album pia Lost in Africa. Yeah, kwa Mungu tu, yeah.
Unawish pia kwenye kuwepo kwenye lebo za wasanii ambao tayari penya, labda let's say Kings Music, WCB, unatamani labda mwisho wa siku na wewe siku moja uwe sign?
Ningetamani kuwepo ila kwa sababu nishafika sasa tayari ya sehemu ambayo natakiwa kuwepo, basi kwa sasa hivi acha nibaki sehemu ambayo nipo.
Unahisi sehemu ambayo uliwepo ni salama?
Salama sana, zaidi ya salama.
Unamkubali Ibraah?
Ibraah namkubali sana tu.
Ni msanii mkali anakuzidi, si ndio? Unajifunza kitu kutoka kwake, si ndio?
Mimi siwezi jua kama ananizidi au mimi namzidi. Yeah, siwezi jua yeye kwa sababu kila mtu kaumbwa na utashi wake, kila mtu kaumbwa na uwezo wake. Yeah, kwa hiyo anamkubali, anajua yuko vizuri. Yeah.
Jay Melody,
Yuko vizuri. Anajua anafanya vizuri, kazi nzuri. Si unaona mwenyewe.
Lord Music,
Safi.
unawakubali kinoma.
Sana tu nakubali.
Jamaa wana wakali wafu kuzidi vile vile, kuna namna unaweza kuwa unajifunza, si ndio?
Hapana. Ninachotaka kusema tu ni kwamba wale ni mabrothers, wanajua wanafanya kazi nzuri. Kama mwenyewe unasikia kazi zina hit, zinaenda, lakini kusema kwamba labda ananizidi, siwezi jua kwa sababu unajua kila mtu ana uwezo wake. Yeah, huyu kaumbwa anafanya kitu hiki, huyu anafanya hivi, lakini ni hivyo yeah.
Ulitegemea ngoma yako itaenda viral kiasi kile?
Sikutegemea sana, unajua mambo mengine ni mipango ya Mungu. Yeah, unafanya kitu huwezi kujua kwamba itatokea hivi, lakini nakumbuka kuna muda nilikuwa studio nafanya ile kazi, kuna brother yangu mmoja anaitwa nani huyu jamaa? So hatujazoeana sana lakini ni brother. Yeah. Alikuja studio akasikiliza akaona, wewe mbona hii kitu kali sana, lakini kuna mwingine pia washauri wangu anasema mbona unafanya biti za masikitiko mengi unajua ya mapiano. Mbona kama biti ya msiba hii. Lakini ndio hivyo brother yule akaja akasema hii kitu ni kali. Kafanya kazi ndo kama hivyo, matokeo yake yakawa makubwa zaidi. Kwa hiyo mimi mwenyewe sikutegemea kwamba kitatokea kitu hicho.
Umeachia album lakini pia same time umeachia ngoma yako mpya Acha Nidange. Kuna wasanii wakubwa sasa hivi. Unajua asilimia kubwa wasanii nyewe wachanga mkitaka kutoa ngoma huwa mnasikilizia wasanii kama Diamond Platnumz, Harmonize, Alikiba. Kama anatoa ngoma inabidi ufreeze kidogo. Alikiba ameachia ngoma yake mpya, Diamond Platnumz na ametease pia ngoma yake mpya leo. Do you think utapenya kwa kaka zako ambazo pia wameachia ngoma zao hivi karibuni?
Na ndio maana nikasema kwamba inategemea na mtu ufanyaji wake wa kazi unajua. Ukifanya kazi yako vizuri basi kila mtu atapokea kwa nafasi yake. Yaani simizi kwamba kila mtu anafanya kwa nafasi yake. Yeah, kwa ukifanya kazi nzuri basi Watanzania watapokea. Haijalishi ni nani kafanya, haijalishi nani kafanya kipindi gani, hivyo.
Ikitokea labda ngoma yako umeachia this time around na washikaji hao wameachia ngoma zao ikabuma, utaichukuliaje kama msanii ambaye pia unajitafuta?
Kwamba
Ikitokea labda let's say Acha Nidange umeachia hivi karibuni, lakini pia washikaji zako ambao pia nawataja kwenye A list ya wasanii ambao wameachia sasa hivi, ngoma yako ikabuma, ngoma za washikaji zikaondoka, itakukata kiasi gani kwenye career yako ya muziki?
siwezi kupanikiwa, siwezi kuchukulia kwamba ni kitu fulani cha ajabu kwa sababu kila ndio maana kukaumbwa kuna kufaulu na kufeli. Yeah, kwa hiyo unapofanya kitu uwe na majibu mawili. Ufaulu au ufeli. Unapofaulu basi shukuru Mungu, unapofeli pia basi shukuru Mungu pia. Kwa hiyo ni mipango. Yeah.
Sawa, umemention production pia umemhusisha Moko, moja kati ya producers ambao pia wakubwa sasa hivi kibongo bongo. Kwenye albamu yako kuna ene collab ya msanii ambao pia tayari aisha penya, ama kuna collab ya msanii ambaye pia ni mkubwa mwenye jina?
Naweza nikasema sijafanya collab nyingi ila kuna mmoja tu anaitwa Genevieve. Yeah, na yeye pia anafanya muziki. Siwezi kujua fanbase yake sana lakini ni mtu pia mwenye brand yake.
Wanasema ili upenye ama usogee inabidi utoe collab na msanii yote mkubwa ambaye pia ishasogea. Unaamini kwenye hilo pia kwako?
Mimi siamini sana kwa sababu unajua mtu anaweza akafanya kazi yake na ikaenda. Tofauti na yule mtu ambaye anaweza akafanya kazi na mtu na inaweza ikabuma vile vile. Kwa hiyo inategemea tu na kazi yenyewe.
Yeah.
Sawa, it's your time kwa ajili ya kuzungumza na mashabiki wako ambao pia leo unaongeza fan base nyingine pia kupitia Carrymastory. Labda watu wanatamani kusikia ngoma zako kwenye digital platform ambazo pia umesha ziupload ngoma zako labda kwenye iTunes huko na nini, umeupload sehemu gani na sehemu gani?
Kwanza ngoma yangu unaweza ukaipata YouTube. YouTube natumia Fabi Africa. Pia kwenye bio yangu Instagram Fabi_Africa, TikTok kama Fabi Africa, pia digital platform zote napatikana. Yeah. Yes.
Tuambie kuhusiana na mkataba wako na management yako ambayo pia unafanya nao kazi. Kibiashara imekaaje? Labda kuna mapato yote labda mnagawana na management kwa sababu inasimamia mchongo mzima kuanzia production, video, labda unatakiwa upendeze, uende kwenye interviews, uende kwenye shows na vitu kama. Kibiashara imekaaje? Labda ukitumegee tu, najua hii ni iko ndani ya management, so case hata kwa mtu ambaye pia anakutizama sasa hivi ajifunze labda kwa namna moja ama nyingine kupitia kwako Fabi.
Nashukuru sana kwa kunijibia kusema kwamba iko ndani ya management. Ni kweli.
Kidogo, sio kesi, kidogo kibiashara imekaje? Kwa sababu unajua nimekuuliza hilo swali, tunanaga wasanii wengi tunafanya nao interview, anasema mimi management yangu ina kila kitu inasimamia. At the end of the day wanavyokuwa kibiashara wanashindwana, mtu anakuja kuibuka kwenye interviews anaongea, management fulani imenizulumu. Tumeona baadhi ya wasanii wengi sana wamezungumza vitu kama hivyo. Kwako ikoje? Isiyo mwisho wa siku anakuja kututafuta bana, management yangu imenizulumu na nini, mauzo yalikuwa makubwa kwenye digital platform hizo na nini.
Kuhusu migogoro ya watu kwamba kusema kwamba labda mikataba imefanya hivi, si hivi, siwezi jua kwa sababu kila mtu anasaini akiwa na time yake huko, anasaini akiwa na muda wake, wanajua na wao wenyewe. Kwa hiyo siwezi jua ili kwa kuwaje, lakini kwa upande wangu mimi sio mbaya. Ya mkataba ni mzuri. Vitu vingine siwezi kuongea zaidi, lakini ni mzuri. Nashukuru African Network Entertainment inanisimamia vizuri, kazi zangu zinaenda viral. Yeah.
Unaamini kwenye kiki? Ili tutoe ngoma iende viral lazima tutengeze mazingira fulani hivi.
Siamini sana kiki. Mimi nachoamini kwamba ni kufanya kazi kwa bidii na kazi nzuri ambazo Watanzania wanataka. Ya, hayo mambo mengine ya kiki yanatokea tu. Sio kama kila mtu anafanya kwamba labda anapenda, kwamba kimetokea kitu fulani sio kama anapenda, hapana. Yanatokea tu automatic, yeah.
Unajifunza nini kwa baadhi ya wasanii ambao tayari walishatoka, afu mwisho wa siku wanatuletea makiki, afu wanakuja kutoa ngoma? Unahisi pia kuna namna unajifunza kupitia wao?
Mimi nachojifunza ni ufanyaji kazi tu. Ya, mambo mengine kusema sijui kiki kiki hizo zipo, huwezi kuzipinga, lakini mimi nachojifunza ni kufanya kazi, kazi nzuri watu wanazopenda.
Naona kama kuna Umarekani mwingi sana humu mzee wangu. Fabi Africa, Lost nini what?
Lost in Africa.
Lost in Africa.
Yeah.
Kwa nini Umarekani umekuwa mwingi sana?
Kwa sababu labda Lost in Africa. Lost in Africa, unajua kwanza niseme kwamba Afrika naona ni sehemu ambayo kuna vipaji vikubwa sana. Ni kwamba unakuta mtu yuko Afrika anafanya kitu fulani, au kama mimi hapo unaniona niko Afrika hapa nafanya mziki. Wewe ukisikiza kazi zangu moja kwa moja unaona Umarekani mwingi kama ulivyosema hapo. Lakini tunaona tupo Afrika hatupati nafasi ya kwenda sehemu nyingine, hatupati nafasi ya kwenda viral, umeona? Kwa hiyo inaonekana labda ningekuwa sehemu nyingine ningepata nafasi ya labda ungenitaga mtu mwingine, kwa hiyo labda ningekuwa kama labda Marekani, ningekuwa labda kama Chris Brown fulani hivi hivyo. Lakini kwa sababu tupo Afrika, mtu anachukulia tu kwa Afrika potelea mbali hivyo.
Okay, sawa. By the way, asilimia kubwa baadhi ya wasanii ambao pia wanakuja kwenye muziki. Of course wewe ni msanii mchanga na ni muda mzuri sana wa kujitafuta. Na watu wangetamani labda pengine Fabi Africa wangetamani wangekuja na project moja ambayo pia ingempush. Lakini pia this time around wewe ni msanii ambaye umeanza, lakini pia same time umekuja na album. Kwa nini imekuwa hivi? Do you think pia itakuwa nafasi nzuri kwako kupenya?
Nafikiri sio kwamba ile kwanza kabisa ndo nikaanza na album, hapana. Kuna kazi ambazo zilianza kabla ya album. Kuna Bam, kuna Mapenzi, afu ikafuata Niache Nidange, then ndo ikafuatia album. Lakini pia sio kwamba kuja na album kwamba italeta ukakasi labda kupenya, hapana. Lakini inategemea tu na ufanyaji kazi wako. Ukiwa mzuri, kazi nzuri, basi watu watapokea kadri inavyotakiwa. Yeah.
Sawa, nilitegemea pia hapo hapo kwa sababu pia tuna sound kimarekani zaidi, Fabi in Africa, Fabi Africa, acha ni dange. Labda kwa mtu mwingine akisikia neno acha ni dange anaweza kahisi kwamba labda ni ngoma fulani hivi ya Uswahilini, singeli fulani hivi.
Acha nidange. Kwa nini tena Fabi?
Niache nidange kwanza, naweza nikasema ni lifestyle ambayo ipo, unajua. Yaani sasa hivi kudanga kitu cha kawaida. Simple sana ni kudanga kitu cha kawaida.
Kwa hiyo mzee wangu ulishadangiwa sana.
Naachaje vitu kama hivyo? Yaani kawaida sana. Nakumbuka enzi hizo tangu hata niko mdogo mimi nilikuwa mzee wa Totos. Totos lazima. Kwa hiyo mimi siwezi nikakaa nikaona vitu viko hivi hapo nikakausha hivi hivi. Haiwezekani. Kwa hiyo mpaka tunakuwa hivyo vitu tushafanya sana, tushakaa na watu wa Marekani, tushakaa nje, unaona kabla ya kuwa hapa Tanzania, unajua kuna nafasi nilipata kwenda nje nikakaa Canada, umeona? Nikakutana na mtu katika kufanya show zangu, hustling za muziki, nikakutana na mama mmoja mzungu, nishakaa naye kama mtu wangu. Yeah.
Okay.
Kwa hiyo ni hivyo, mambo ya kudanga yapo, lakini pia nimeimba kutokana pia na lifestyle ambayo ipo sasa hivi, ndio maana niache nidange.
Okay.
Yeah.
Sawa. By the way, huko chini ya mtu na umebasi sana kwenye mitandao ya kijamii Instagram, nimekuona ngoma yako imeenda viral sana. Ni vitu ambavyo pia Fabi anafanya mwenyewe au uko chini ya management?
Niko chini ya management pia, lakini naweza nikasema kwamba upande wa muziki wangu nafanya mwenyewe, kwa mfano labda kuandika, kuimba mimi mwenyewe, mpaka production. Yeah, kwa hiyo ni kitu ambacho namaliza mwenyewe, ila vitu vingine niko chini ya management. Yeah.
Sawa, unasema una production unafanya mwenyewe.
Production namaliza mwenyewe.
Kwa hiyo album yote umeproduce wewe?
Ya album yote nimeproduce mwenyewe isipokuwa kazi moja inaitwa Mchuchu. Yeye ndo amefanya Moko, yani nimeshirikiana na Moko.
Ngoma zako title zake kama zinakuwa zina ukakasi kidogo. Mchuchu, acha ni dange.
Mchuchu sioni kama kuna ukakazi kwa sababu mchuchu haina tofauti na kusema mchumba labda. Yeah, kwa hiyo sioni ukakasi, lakini pia kusema eti niache nidange sio tusi.
Okay.
Yeah, ni neno tu la kawaida kusema tafsida tu yeah. Mimi ninachopenda kuambia ni kwamba kwa sasa hivi nimeachia kazi zangu. Unaona album Lost in Africa ipo katika digital platform zote. Ninachopenda kuambia ni kwamba ni support kwa sababu najua kwamba bila wao mimi siwezi fika popote. Kwa hiyo napenda nishike mkono, endelee kunisupport zaidi na zaidi tufike mbali. Yeah.
Hapo unatubu sasa hivi, jina likiwa kubwa unaanza kuwavimbia kwenye Instagram, hutaki hata kujibu DM, si ndio?
Hapana, sio kwamba kila mtu anakuwa hataki kujibu DM, you know. Unajua binadamu ana tabia fulani ya tuseme kukinai. Yeah, wewe unaweza kutumia message leo ukapigwa simu leo, mwingine tena akapiga, akapiga, akapiga. Kuna muda utamute tu.
Okay.
So sasa utajibu wangapi? Yeah, utajibu wangapi?
Tuishi humo, nimekusoma. Bana, naitwa Roger Mastori, behind the camera mshikaji wangu Kevin Charles.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe.